Asante sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo TV. Ni matumaini yangu ya kwamba banapo lipo ujambo kabisa. Nafikiri kwamba hapo kwetu Marekani mambo ni okay, mambo ni alright. Nafikiri kwamba baada ya mwezi mmoja Upendo TV tulikupa kabisa update kulingana na lile tukio lililopitika pale Kongo, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kimpensi. Kuna yule mwanakaka aliyefariki ambapo alikuwa marehemu, alifariki alafu baada ya kuwa wamemzika akawa amesema kwamba yeye hawezi akazikwa bana, akawa amefufuka. Ina maana akawa ameenda nyumba kwa nyumba kuweza kuonyesha yule ambaye aliyemuua. Nafikiri habari hizo kama kuzipata unaweza ukajicheki kupitia channel yako pendwa ya Upendo TV. Nafikiri hujakosea, unaweza ukaandika pale tu maiti kufufuka bana. Na siku ya leo, lakini pia siku ya leo kuna lile lilotuleta sasa tukupe update kulingana na lile lililopitika leo pia hapo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni mambo ni kama na yale vile, ni kama yale, lakini huyo hapo ni mwanakaka ambaye aliyefariki akiwa maiti, lakini pia akafufuka tena. Alifufuka huyo mwanakaka, ilikuwa leo ya tariki 17 mwezi wa 3 mwaka 2025 ambapo ni Ijumatatu. Ikumbukwe ya kwamba pia siku ile ilikuwa ni Jumatatu. Kwa hiyo nafikiri ungefuatilia pia habari ile ili uweze ukamechimechi na hii kama vimeendana endana hivi. Kwa hiyo huyo mwenye kaka naye pia alikwenda kufufuka kama unavyokwenda kuona kwamba walikuwa wamemchukua kuweza wamekuwa wanamtoa kabisa sehemu, maana baada ya kuona kwamba amefariki wakawa wamemtoa sehemu, wakawa wamempeleka kule. Kwa hiyo walipofika kule alikawa sivyo ndivyo, akawa amefufuka bana. Kwa hiyo alivyofufuka sasa ikabidi unaujua wale wa Montare wale wana pikipiki wakawa wamemchukua ili waweze kwenda naye basi nyumbani. Kwa hiyo akawa amefufuka bana. Kama unavyokuwa kuona, basi nafikiri kwamba nisikucheleweshe sana, nisiwe muongeaji sana, maana kwenye tukio hilo mimi sikuwepo, lakini kuna watu wetu ambao wako huko wametupa taarifa hizi, na ndio maana nimeona pia nikuletee taarifa hii ili uweze kabisa kutizama, maana hujachelewa kabisa kusubscribe na kulike channel yako pendwa ya Upendo TV. Lakini pia unaweza ukashare ujumbe kwa watu wengine ili waweze kabisa kupata matukio kama uliyokwenda kuyapata siku ya leo bana. Kwa hiyo hujakosea kabisa kufanya hivyo. Kumbuka ya kwamba tupo hapa kwa ajili yako na tunakupa kile ambacho kinakuwa tayari kabisa kutokea katika ulimwengu ambapo tulimo. Ni jambo tu la kuwa na umoja, jambo tu la kushikamana ili tupate kuendeleza channel yetu ya Upendo TV, maana ni ya kwetu sote bana. Asante sana. Kwa hiyo bonyeza tu link hapo na ushare moja kwa moja kwa wengine ili wapate kama ulivyokwenda kupata siku. Basi twende moja kwa moja tuweze kuona kile kilichoajiri hapo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo ni sehemu ya Katako Maniema. Katako Maniema. Kwa hiyo wale ambao wanafahamu hapo, nafikiri tukio limetokea hapo hapo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Katako Maniema. Kwa hiyo maiti imefufuka bwana na kuweza kurudishwa nyumbani kwao. Kwa hiyo basi twende mimi na wewe moja kwa moja tupate kushuhudia na tuwasikilize wakiwa wanaongea, au sio? Kwa hiyo unavyokwenda kumuona huyo hapo ni Montare akiwa anachukua maiti kuirudisha nyumbani, maana amefufuka huyo mtu. Alikuwa amekwenda kuzikwa lakini amefufuka. Ni kama tukio kama lile vile kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni sio mwongeaji sana, unaweza pia ukapekua pekua Upendo TV ukaangalia tukio hilo hilo la maiti pia kufufuka, maana imekwenda kumechi mechi hiyo. Tukio lilipatikana baada ya mwezi mmoja, lakini hili hapa limepatikana leo ambapo ni Ijumatatu mwezi wa 3 mwaka 2025 ambapo ni tariki ya 17. Basi twende moja kwa moja tusicheleweshane bana. Asante sana na kupeleka basi twende.
Maiti nafufuka baba. Oh, mtu afufukake umoya huyu.
Telefoni yangu nachifunga mama.
Toka kwa na mama, toka kwa kule.
Yo, nibani pale mbio mbio, telefoni yangu nachifunga.
Aiye.
Unibanie. Unibani pale rafiki yangu, ende pale.
Maiti yo inafufuka.
Asilalamike kama ni miujiza.
Huku babu. Hapa. Uende kule. Ameenda kwa hospitali.
Mama toka kwa kule.
Maiti nafufuka.
Bapita ubishi kuvende.
Ubishi baba.
Eh.
Bana batu wote tuko hapa.
Asikie kukupilili. Iko miracle hii.
Alikuwa na kongana.
Ndio tunatosha hii mtu yake kwa
Wewe mshindilia kama hii.
Pesa hapa. Bena na miguu napiga moto wa kutoro wakataka hapa kwa
Bata ki. Mwangaliaka huku miguu.
Baka wale kulita kudalabe. Kopole kukime yaleka kona kukula kumelo ambele kabisa. Niko demo. Mikuko yangu kila siku na kuweka moto yangu inapenda kwa kukata moto. Pale amkukoa kukata kupandisha kwa
Kama mtu mmoja atapanda nyuma yake amkamate.
Mtu iko.
Kamate.
Razwa. Otone ayo
Kamate.
Muko maretare kwa kani bandugu yangu.
Mtu anafufuka mumbuka bandugu.
Nimupeleke.
Alikuwa ishakufa anafufuka. Hapa tuko kumbuka ya Katako.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.